Mtu kama mimi niko na bibi, niko na watoto, ninasomesha, napata 500. Sasa sikia nikuhesabie mahesabu. Hii 500 unalipa 300, inabakia 200. 200 sasa ni mafuta, ni kutunza watoto ama ni kufanya nini? Alafu bwana Deputy President, sisi tumesoma. Kusema ukweli, mtu akimaliza form 4 anakuja kwa bodaboda. Mtu akimaliza university akose kazi anakuja kwa bodaboda. Mtu akikosa kusoma anakuja kwa bodaboda. Hiyo mambo tungetaka utusaidie, na hiyo umetuahidia, ndio sisi tunajiunga na hii makundi zetu, ndio tunaweza kujisaidia. Asante sana.
Sasa kwa mapenzi ya Mungu, kupitia hii Hustler Fund tutawapatia pesa ambayo interest yake iko chini, kuhakikisha ya kwamba badala ya bodaboda yenye inagharimu shilingi 130,000, badala ya kuwa 260 itatoka 130 ifike 140.
Asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hiyo ingine iko juu yote ambayo ungelipia kampuni ya interest, sasa hiyo inakusaidia wewe kuendesha mambo yako ya familia.
Thank you.
Sasa ile hesabu yako ya 200 ita increase kidogo, utajua vile ya kupanga, si ndio Bwana Kamau?
Thank you, thank you. Thank you.
Jambo la pili, muko na matatizo ya insurance. Tumeambiwa na wana bodaboda wengine kwamba insurance ni kama ya gari karibu 10,000, 15,000 kwa mwaka.
Hiyo ni kweli.
So tutakubaliana na nyinyi, tunataka kutengeneza kitu inaitwa pool insurance ambayo tunaweka wana bodaboda wengi pamoja, ndio tuwakatie insurance moja, ndio bei ipungue ikuje chini.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.